Ya ufunguzi Ngao ya Jamii tarehe 12, dabi ya Kariakoo.
Hatari.
Yanga dhidi ya Simba, sio mchezo hiyo kaka.
Usiyemtaka kaja.
Na ligi inaanza tarehe 14.
Usiyemtaka, yani hiyo kwamba mmetoka huko bado wa moto moto, mnakutana tena wa moto wa moto.
Ehe.
Yao mnakupumzika non stop. Sio ametoka kumalizana juzi tu. Hawa watani. Sio ametoka kumalizana juzi.
Ehe.
Yaani hawajapumzika vizuri ndani ya wiki kama 3-4 tena. Du, linarudiwa. Picha la kutisha.
Sasa unajua timu zinasajili sasa hivi itakuwaje hiyo dabi ya Kariakoo?
Na of course, na ukiangalia kuna hizi timu zote mbili zinaendelea kufanya maboresho ya vikosi vyao. Naamini Yanga watafanya reshuffle ya kikosi chao. Kuna baadhi ya wachezaji wataondoka, kuna baadhi ya wachezaji inabidi waingie. Na kama tunavyofahamu, unajua usajili mara nyingi huwa ni kamari, inaweza ikalipa ama isilipe. Na endapo utakuwa umefanya usajili kwa ajili ya kuboresha kikosi alafu wachezaji wasi click kwenye timu, utaendelea kutegemea wale wale ambao walikuwepo wametumika kwenye misimu mitano mfululizo. Unajua na madhara kuweza kuwakamua wachezaji to the extent inafikia kipindi miili ina knock, na ikinock ndipo ambapo timu inaanza kupoteza njia taratibu taratibu. Unaweza usifeel hiyo msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini kuna namna taratibu unaanza kuona timu inapoteza ile touch yake, timu inapoteza ule ubora wake. Na ndio maana makocha wanapokuja, cha kwanza akishaona kikosi chake hakiwezi tena kucompete in terms of kukimbia kama the walivyokuwa wakikimbia, wanajaribu kubadili namna ambavyo timu inacheza. Mfano alivyokuja kocha Pedro kwenye kikosi cha Yanga, alijaribu kutengeneza system mpya namna gani Yanga iweze kucheza. Yanga ilikuwa inacheza kama reactant, yani wao walikuwa wanashambulia kimkakati, walikuwa hawafunguki. Kwa nini? Kocha alishaona wachezaji wake wamefikia kipindi ambacho nishati yao ilikuwa iko chini. Ukimtuma mchezaji akacheze vile vile, akimbie kuanzia dakika ya 90, up and down, up and down kwa intensity ile ile, kuna muda ikishafika dakika 70, 75, mchezaji ule sasa uchovu na uona moja kwa moja. Na once wachezaji wakishachoka katika mtindo huo, kufungwa inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo ndio maana Mwalimu Pedro alitengeneza mpango wake wa kuhakikisha kwamba okay, ninaweza nikafunga goli moja, lakini wewe usinifunge. Watu wakakaa chini, mizengwe ikaja, oh, kocha gani? Sijui nini na nini. Pedro akaondoka. Lakini
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni club as a club, pengine ilichelewa kufanya maboresho ya kikosi chao,
kikosi maboresho walifanya, ila wachezaji walishindwa kuclick kwenye timu.
lakini kwa hiyo lawama ikageukia kwa mwalimu.
Kipindi ambacho yes,
Kumbe mwalimu alikuwa anatengeneza mfumo ambao ulikuwa unaendana na mahitaji alikuwa nacho.
mahitaji ya kikosi ambacho walikuwa nacho, kwa sababu kama una resources ambazo ni limited resources, una mahitaji, unaingiza milioni 1, unataka kwenda kufanya matumizi ya milioni 5, obviously utaishi kwa deni, utakuwa una hasi.
Kwa hiyo Yanga walifanya ndio mfano huo kwa Yanga.
Nasemaje? Kwa mfano Buba yule si alitakiwa awe anampumzisha labda Pacome winga ya kushoto, hakuingia kwenye timu. Haya, kina Lassine Kouma walikuwa wanatakiwa wapumzishe midfielders. Mtu kama huyu yule midfielder ambaye alikuja kwa ajili ya kuziba Musa Barakonte, naye hakuingia kwenye, Mohamed Dumbia hakuingia.
Musa Balakonte, lakini pia Dumbia, yes.
Kwa hiyo unaona reshuffle ya midfield ya Yanga ilifeli. Baada ya kufeli inabidi warudi kwa wachezaji wao ambao wa muda mrefu, ndipo ambapo ukamlazimisha Mudathiri aendelee kucheza vile vile akiwa amechoka, Max aendelee kucheza akiwa amechoka, akaja Mohamed Damaro naye akuweza kuclick vile kwenye timu. Kwa hiyo rotation ikabaki ile ile, Mudathiri Max, unamkuta Duke Abuya. Of which kwa hiyo mchezaji unamkamua mpaka mwisho. Nafikia kipindi kama Yanga watafeli tena kwenye usajili dirisha hili kubwa, obviously watarudi kwa wachezaji wale wale.
Na mimi na swali hapo la mwisho kwako kuelekea dabi ya Kariakoo. Yupi dabi inamjia vibaya? Yaani dabi hii inavyokuja, yupi inamjia akiwa amekaa vibaya kati ya Simba na Yanga?
Of course Yanga kidogo, of course Yanga kidogo imemkalia vibaya, japokuwa hatutakiwi kushusha heshima ya Yanga.
Dabi imemkalia vibaya.
Mabingwa mara tano, bingwa mara tano.
Heshima mimi nimeuliza swali hivi.
Tunaongea kwa tahadhari kubwa.
Dabi inakuja tarehe 12. Hata Mwashua yuko hapa.
Of course
Kati ya Simba na Yanga, yupi dabi imemjia katika nyakati timing mbovu?
Yanga kwa sababu kikosi chao wachezaji wale wale muhimu bado majeruhi. Dickson Job, na tumeona anapokosekana Dickson Job Yanga pale nyuma panavovuja. Pacome, Asiwe at his level best, lakini Pacome bado ana effect hizi big games.
Sahi, na hayupo.
Hayupo Mzize ambaye kwa muda mrefu yuko nje. Haya, wamtegemee Depu, Allan Okello. Kwenye midfield ina maana bado watawategemea hao, hatufahamu kama wachezaji wapya watakuja wataingia moja kwa moja kwenye timu. Kama wataanza wapewe muda wawe wanaingia taratibu taratibu kwenye timu, it means bado Mudathir, Duke Abuya, kama Damaro atabaki kwenye timu au ndo watakao anza nao tena msimu mpya ama watacheza kwenye ngao ya hisani dhidi ya Simba. Kwenye defense Mohamed Hussein ya Kwasi.
Yupo. Wapo.
Kwenye defense utakutana na Baka, Mwamnyeto na Asink.
Na Mwamnyeto.
Ndio wao. Diarra naye kama Diarra atabaki naye.
Iwapo atakuwepo la.
Golini ataanza Diarra. Kwa unakuta twende kwa upande wa kocha. Je, Yanga atakuwa ashapata kocha mkuu wa kudumu ama atabaki na huyu interim manager? Kwa bado kuna maswali mengi hayajawa sorted out kwenye kikosi cha Yanga kuliko ambapo Simba umeshapata kabisa picture, a clear picture.
Tofauti na upande wa pili.
Kocha mkuu yupo tayari Steve Barker. Wanafahamu kabisa defense yao ikoje. Hapo ni Ismail Toure atakaa na Rushine, labda kulia atacheza Kapombe, si kushoto atacheza huyu Kibabage. Kwenye midfield amjua kabisa Yusuf Kagoma yupo. Kama ni Omaema ataondoka Simba definitely watahitaji namba 8 mwingine. Sijajua kuhusiana na Alassane Kante kama naye atabaki. Eneo hilo pia Simba hawezi kuliepuka kuliboresha, lazima waboreshe. Kwenye eneo la ushambuliaji Anicet Oura, Libasse Gueye, Chama, Selemani Mwalimu, I don't know kama naye ule mkataba wake wa mkopo utakuwa umekuwa terminated.
Wapo. Utakuwa vipi? Yes.
Kwa unaona still Yanga bado wana mazingira magumu kwenye kikosi chao, wana magap mengi ya kujaza kuliko Simba walivyo kwenye kikosi chao.
Na pengine unawezekana ukawa ni msimu mgumu zaidi kwao, na pengine iwapo Simba watashindwa kuutumia vyema.
Of course Simba inabidi wawajibike. Endapo Yanga wataanza msimu wakiwa na hii struggle, na hii sintofahamu, alafu wakafanya tena vizuri next season wakachukua ubingwa mara ya 6 wakiwa wanaungaunga kama msimu huu uliotamatika, Simba inabidi wakae chini wajitathmini, kwa sababu wao tayari wameshatuonyesha wana kikosi ambacho kinahitaji maboresho machache sana ukikompea na watani wao. Ijapokuwa tuwashushie heshima Yanga ni mabingwa, ila uchovu wa wachezaji wa Yanga ambao wametumika consecutively misimu mitano kukimbilia ubingwa, automatically wamechoka.
Yeah, of course, wow, yes, of course. Na yes. Na kutafakari namna ipi ya maingizo mapya. Au unasemaje bwana Mwashuya bwana, chama lako hilo?
Ah, ni kweli, ni kweli.
Chama lako unaonaje kuelekea
Hapo lazima ingie sokoni hapo. Ingie sokoni.
Waingie sokoni?
Yeah.
Na wakiingia sokoni lazima wawe very proper yani.
Yeah. Na timu haiwezi kuunganika si mwezi mmoja. Lazima ichukue muda kidogo.
Na umeiona Yanga yako lakini?
Nimeiona.
Na Simba umeona?
Nimewaona, wote nimewaona. Wote nawafuatilia sana.
Okay.
Yeah.
Yanga wana kazi ya kufanya.
Wana kazi ya kufanya kiukweli.